Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Tunashukuru na kusema ni asante, ni kwa sababu ya siku nyingine njema ambayo Kristo Yesu ameturuhusu na kutupa nafasi hii. Wacha tujifunze neno lake ili tujue jinsi ya kuishi katika haya maisha. Pale YouTube huwa napatikana kwa jina ni Mike Menda. Utajionea mambo mengine pale ambayo Injili ya Yesu vile imefanya kuhubiriwa mahali pale, na ni vizuri ukishare na watu wengine, kwa sababu neno hili limekuja kwa ajili ya kuufunza na kuuponya ulimwengu, na ulimwengu sio wa mtu mmoja au wawili, ni kila mmoja. Basi karibu sana. Kwa majina ni Mochumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Leo tutajifunza kutoka kwa kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21. Inaenda hivi, kwa jina la Yesu nitasoma. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika usushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima, walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao, katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu, badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Masomo haya yenye nimesoma siku ya leo, nafikiri kila mmoja wetu anayaona kile kinaendelea kutendeka duniani miaka tunayoishi sasa, kwa sababu saa zingine watu wanathamini mali na vitu vyenye wako nazo kuliko kumthamini Mungu. Sipingi mambo mengine, sipingi. Ningependa sana Mungu akufunulie zaidi upate kunielewa. Ni kwamba unapofanya kazi ya Mungu, yeye ndiye anakulinda, yeye ndiye anakuongoza, yeye ndiye atakuonyesha njia. Lakini wengi wetu leo hii tunathamini vile tunamiliki, tunathamini umaarufu wetu. Mtu yuko tayari kukosana na hata kufuta mpaka kufunja ndoa kwa sababu hamumuungi mkono, ila hali yeye ni mtumishi wa Mungu. Hapo sasa ndiyo utuweke vizuri. Wewe huko kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumutukuza Mungu au kujitukuza wewe na mali zako. Munaona yenye yanaendelea Kenya na dunia nzima kwa ujumla. Madhehebu yanagombana kwamba sisi ndio tunajua Mungu. Mara unaona katika kanisa zingine watu wamekosana kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya wewe, kwa nini unapelekwa upande huu? Unapata kwa nini mtu wewe umechaguliwa kuwa moja kati ya viongozi kanisani. Watu wamekosana kwa sababu ya vyeo kanisani. Watu wamekosana kwa sababu ya ukaribu wao na mtumishi wao.
Wewe uko kanisani kumwabudu Mungu au kujulikana na mtumishi? Wewe uko kanisani kukuwa mweka hazina? Wewe uko kanisani kuwa mwenyekiti? Au uko kanisani kumtafuta Yesu kwa ajili ya kuikomboa nafsi yako na roho yako? Haya maandiko ni marefu, ni mapana, lakini yanahitaji Roho Mtakatifu apate kutufunulia. Sitasema mengi, bali ni huzuni sana kwa yale yanaendelea katika kanisa zetu. Jueni kwamba Yesu yu karibu, jueni kwamba dunia inaisha. Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi.